Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch, tunataka tuzungumze kidogo kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa sasa hivi ndo gumzo mitandaoni. Watu wengi bwana wanamfuatilia mwanadada huyu, so kwa kweli kwenye kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea basi watu lazima wamgusie. So na sisi tukaona kwenye hiki ambacho kagusiwa inabidi tuje tukusogezee mwanafamilia wa 2gether Online ili na wewe uweze kutoa maoni yako kwamba je, wewe unasemaje, unasema nini ukiwa kama shabiki wa Tanasha, wewe kipi ambacho unaweza ukakiongea?
Yeah.
Shusha komenti yako hapo chini kwenye comment section. So Tanasha bwana aliachia wimbo.
Yeah.
Aliachia wimbo siku za hivi karibuni na leo takriban siku ya 8.
Yeah,
Siku ya 8 leo, au sio?
kabisa.
Ya, wimbo huu bwana unafanya vizuri kweli kweli. Tanasha pamoja na Masauti, ngoma ambayo inaitwa Laya. Nadhani sote huu wimbo tunaufahamu. So waja bwana wamekuja na mambo ambayo tumeona ni bora tukusogezee mwanafamilia pia uweze kuyajua kwamba ni kipi ambacho kinaongelewa huko mitandaoni. So huu wimbo baada ya kutoka, kwa kweli kila mmoja alionekana ameupokea kwa mapokezi ambayo ni makubwa.
Kubwa sana.
Na Tanasha pia akaweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba hii ngoma bwana imeweza kutoka East Africa mpaka Europe. Unajua zile ya ngoma yake imeweza kupenya mpaka Europe kule imeingia, au sio?
Manake imependwa kabisa.
Na baada tu kama ya nadhani ni siku moja kule Kenya ikaingia namba 1 kabisa.
Ingia trend kabisa ngoma.
Ya, hapa Tanzania ikapita mpaka namba 10. Sasa hivi tunavyoongea hivi sasa hivi iko namba ngapi? Namba 19. Lakini ilifika mpaka namba 11.
19. 11.
Namba 11 ikashuka hapo namba 12, 13, sasa hivi iko namba 19. So ni ngoma ambayo mimi kwanza niweza kumpa sana hongera Tanasha baada ya kutusanua kwamba ngoma yao bwana imeweza kufika mpaka Europe, kwa sababu Ulaya kule imetoka huku East Africa, Kenya mpaka Ulaya.
Yeah. East Africa, yani imetoka Afrika ikienda mpaka Ulaya.
Kwa kweli imetoka mpaka Ulaya, ni kitu ambacho kwa kweli ni cha kujivunia. Na Masauti tuweza kuona pia wameingia live wakazungumza yao mengi tu kwamba bwana ngoma inapendwa.
Sana sana. Yeah.
Watu wengine wakaanza kusema bwana mnabidi mtoe ngoma bwana, mtoe tena ngoma nyingine.
Mwendelezo.
Mnaonekana nyie chemistry yenu inaendana, imefit. Unajua zile kwamba Tanasha anavyoimba na Masauti design kama wana fit sana, unaona.
Yeah, kweli.
So mashabiki walikuwa wanaomba sana bwana ngoma nyingine, ngoma nyingine, wakasema kwamba msijali kwa vile sisi ni wasanii tutazidi kuwatolea ngoma kadri siku zinavyozidi kusonga mbele.
Yeah.
Unaona, sisi hatutawaangusha mashabiki zenu, unaona, mashabiki zetu, unaona.
Yeah.
So baada ya kuzungumza hivyo bwana, tukarudi sasa kwenye ngoma kuanza kuishambulia na nini. Mimi nikadhani kwamba hii ngoma kutokana na hii speed ambayo imeanza nayo, nadhani mara ya kwanza kabisa pale tulikalculate kwamba ndani ya
Yeah, tukasema ilikuwa na masaa 3.
masaa matatu ilikuwa na 160,000 kitu kama hicho, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukasema kwamba hii ngoma ikijitahidi sana ndani ya wiki moja inaweza ikakamilisha 1 million, unaona, ndani ya siku 7.
Okay. 1 million kabisa.
Tena siku 7 tuliweka ni nyingi, yani ndani ya siku kama 5 hivi iweze kukamilisha 1 million, unaona bwana.
5 6 itakuwa imekamilisha. Okay.
Lakini mpaka leo tunavyoongea ni kwamba ngoma bwana ina siku 8.
Yeah.
Jana iliweza kukamilisha wiki moja, 1 week, unaona.
Wiki moja. Okay.
Lakini leo ni siku ya 8. Ngoma bado imedunda.
Ngoma haijafikisha 1 million.
Ngoma bado ina 981,000.
Kwa bado kama 19,000.
19,000. Unaona? Kwa maana yake sasa malengo ya Tanasha ambayo alikuwa ameyaweka, kwa sababu alikuwa anasema kwamba jamani tukijitahidi ngoma ikafikisha 1 million ndani ya 1 week itakuwa ni poa sana.
1 million.
Ndio maana zikaanza na zile challenge na nini, unajua zile, ili mradi tu kuendelea kupush ngoma.
Yeah. Kabisa. Kuipushi ngoma.
Unaona? So mimi nikawa nimejiuliza kama ngoma pia imeweza kufika na Europe, maana yake ni kwamba ngoma bwana muda si mrefu itagota 1 million, unaona?
Muda sio mrefu. Kabisa.
Na hata kipindi kile ambapo inatoka watu wengi walianza kusema kwamba hii ngoma inaweza ikafikisha tu 2 days ikapiga 1 million kutokana na speed ambayo imeanza.
Yeah.
Lakini kumbe bwana watu walikuwa wanashambulia kwa mabua bwana, walikuwa wanashambulia Kichina. Sema nini, kitu ambacho mimi nimegundua ni kwamba yani kuna mashabiki, yani Tanasha bado hana mashabiki wengi.
Yani sio kuangalia.
Yani ana wale mashabiki wachache ambao wanamsupport, na nadhani kwamba kadri siku zinavyozidi kusonga mbele Tanasha wigo wake wa mashabiki unazidi kuwa mkubwa, kwa sababu tunaona sasa hivi kwamba unajua mtu kuwa na mashabiki ni kwamba Unaona ile kasi ya kwanza ambayo anaanza nayo, yaani wale ambao anaanza nao ndani ya siku mbili tatu, wale ndo mashabiki wa kwake, wale ndo mashabiki wa kwake.
Okay. Ndo wale wale wa kwake, afu
Kuanzia siku ya 4, ya 5, ya 6, sasa wale ni mashabiki sasa wale wakuja kuja.
ndio maana unajikuta wimbo
Ndio maana labda wakitoa labda kama Diamond anatoa ngoma saa ndani ya siku moja mbili 1 million, sasa wale ndo mashabiki zake.
1 million mashabiki zake.
Lakini sasa baada kama ya wiki wanaanza sasa kuja wale wa kawaida.
Wanaanza
Wale wa kawaida wale unampata vizuri, lakini wale ndakindaki ni wa huku mwanzoni.
okay.
So kama ambavyo waga tunaonaga haya maneno ya mashabiki kwamba bwana ngoma ya mtu fulani bwana tufikisha 1 million chapchapu, si kitoto, si kizembe.
Kabisa. Sio yani, sio issue ya kawaida sana. Siku hizi tunacheka hata kina Harmonize wimbo na kasi hadi siku 4 haujafikisha 1M. Kwa hiyo mashabiki wale ndo yani wale wa kwanza ndo mashabiki wako wale.
Yeah.
Unakuja ukishangaa unapiga hata 300,000 ndani ya masaa kadhaa.
Ndio maana hata kipindi kile ambapo Harmonize anatoka katika record label ya WCB, alitoa ngoma yake ya Uno ikatembea sana, yani ndani ya muda mfupi, yani ikawa imepiga M na nini na nini, alafu baadaye ikaja ikapoa.
Tembea sana. Ikatulia.
So hii hapo hivi ikaleta picha kwamba kumbe kuna watu ambao walikuwa yani Harmonize kipindi anajiondoa pale record label ya WCB, kuna watu ambao walitoka nao.
Yeah.
Unaona, akatoka nao. Kuna wengine pia wanafiki wakataka kujua kwamba sasa hivi atafanya nini, aka kangoma kake ni kaaje, unaona.
Wakajua Harmonize atafanya nini? Nikaaje watu wakataka waangalie.
So wakamshambulia, ndio maana ngoma ikapaa.
Kweli.
Unaona, lakini sasa hivi design kama wale mashabiki sasa wakarudi tena walipotoka.
Kweli.
Wakaja, kumbe Harmonize bwana hapa wa kawaida sana.
Ni wa kawaida sana. Kwa hiyo ndio ile wanza utengano hata kusupport inakuwa kumeisha.
Unajua unapokuwa katika labda record label ya WCB, labda sasa tuseme labda record label ya WCB unakuwa pale, si ndivyo?
Yeah. Una mashabiki zako.
Kuna mashabiki zako na mashabiki wa record label.
Mashabiki wa record label,
Ukibahatika kutoa tena collab, manake una mashabiki zako, mashabiki wa record label, alafu wanali wa ile collaboration yenu, au sio?
Wa label yote. Kweli.
Labda umefanya wewe pamoja labda umefanya wewe na Rayvanny.
Rayvanny.
Kwa hiyo kuna mashabiki wa Rayvanny, kuna mashabiki wa Harmonize, kuna mashabiki wa record label ya WCB.
Ya WCB.
Kwa hiyo maana yake kama hivi Tanasha labda kipindi anatoa ngoma labda yeye pamoja na Mbosso. Kuna mashabiki wa Mbosso, mashabiki wa Tanasha na mashabiki wa record label ya WCB na mashabiki ambao wanapenda kapo ya Tanasha na Diamond.
Yote. Muziki na Diamond.
Kuna mashabiki tu walikuwa wanapenda muziki.
Muziki tu. Kwa hiyo unajikuta ngoma inatembea.
Lakini sasa hivi inatembea, lakini sasa hivi yuko peke yake hivi, maana yake ni kwamba ana mashabiki ambao wanampenda yeye na mashabiki ambao wanapenda muziki, unaona, na mashabiki wa Masauti.
Yeah. Mashabiki wa Masauti kabisa.
Basi inakuwa imeishia hapo, sababu hayuko na Diamond.
Kweli. Asiba yupo na Diamond.
Lakini angekuwa kwa Diamond, maana yake hata wale wa record label wa WCB wangepepea kule kwenda kuangalia.
Wangemsupport. Kwa sababu unajua hata Diamond angeiposti akisema Tanasha si featuring na nani au kama Tanasha mwenyewe, kwa hiyo ingekuwa imeshatembea asili ingekuwa mbali sana.
Ingekuwa imeshatembea sana.
Kwa hiyo kuna utofauti wa ukubwa wa kuwa kwa Diamond na ukubwa
Unaona kama Sawa ilitembea kwa sababu Sawa ndo alikuwa ametoka.
ilikuwa ngoma ya kwanza amejitoa ametoka kina Diamond yuko peke yake. Watu wakataka kuona je, Tanasha atafanya tena kilicho bora. Alafu kija ukaangalia si imeganda na yenyewe na ilikuwa na milioni ngapi? Milioni moja pointi ngapi? 6 eh?
Sita, juzi kipindi kile.
Juu inatoka ile hii ya nani ya Laya.
Unaona, kwa hiyo maana yake unaona kabisa kwamba watu wamezinda.
Watu wamekausha
Maana yake sasa hivi kwa mfano sasa kama akishatoa ngoma, maana yake wanakuwa ni mashabiki zake.
mashabiki zake.
Ndio wanajitokeza sasa.
Kwa sababu wanabaki wa hivi ikishangia kama ikafikisha 1M ikatulia sasa, ikaanza kwenda mdogo mdogo, yani kuja kufikisha tena 100,000. Imeshatembea. Yani kuja ifikia, yani ndio hivyo.
Unaona kama labda tuseme labda ngoma labda ya Uno. Uno ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwaga na kasi sana.
Yeah.
Japokuwa ilipata timbuli timbuli, lakini mpaka sasa hivi Uno ina milioni 10 ndani ya miezi 9.
Ndani ya miezi 9.
Unaona? Lakini ilipataga siku moja milioni 1.
Kwa na milioni 1.
Lakini si miezi 9 milioni 10.
Kwa maana yake kabisa, lakini kwa maana kila mwezi inapata kama milioni 1 na laki, milioni 1 na 100,000.
Kwa maana yake ni hatari. Ni hatari sana. Inapata bilioni 1.
Da, hatari sana.
Ukiangalia kama ngoma labda Bedroom ya Harmonize, hapa ilipo ina milioni 3 ndani ya miezi 4.
Da.
Wakati ni ngoma ambayo ilinali.
Ilifumuka.
Kwa maana yake ndio hivyo, mashabiki hawa hawaeleweki.
Mashabiki wale wa mwanzo ndo mashabiki zako. Yaani ukiona umetoa ngoma ikafika 400,000, wale 400,000 ndo wa kwako sasa. Jua kwamba hawa 400,000 usifikia basi wale sasa wale wapenzi wa muziki wanakuwa wanaangalia sema hii ngoma kali hii, hao ndo unatembea nao pole pole sasa.
Wanaanza sasa kuja wale wengine wengine.
Kwa hiyo Tanasha bado atakiwa atafute wigo tena mwingine.
Ya, mashabiki wapya.
Wapya.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.